Tupo katika wiki ya appreciation, of course, ni wiki ya kushukuru, na leo nawashukuru sana watu ambao mmekuwa mkifuatilia ramani zetu kupitia Facebook. I say you guys are so amazing na mko vizuri sana, mnafanya sisi tuendelee kuonekana kwamba ni watu wakubwa kiasi gani, kwa sababu mmetufollow mno. Sawa, ukiangalia kwenye magroups yetu, ukiangalia kwenye page yetu, bado ni page ambazo imechangamka, zimechangamka of course. Kwa hiyo kwa sababu yenu nimeweza kuwaletea kitu hichi hapa. Ramani ina unit 4 kama ambavyo unaweza kuiona, na kila unit ipo kama ambavyo unaiona hii hapa. Unit ni mbili katika jengo moja, sawa. Katika kila unit kuna chumba kimoja self na jiko lake. Kwa hiyo chumba kimoja self na jiko lake kimetokea mara mbili katika jengo moja, ambapo katika kiwanja yametokea majengo manne kama ambavyo unaweza kuona. Nafikiri nitakuonyesha picha za muonekano wa 3D hapo mbele uweze kuliona jengo hili katika kila engo na uweze kuona mpangilio wa majengo yote katika compound hiyo hapo. Lakini pia tumeweza kuongeza water tank tower wa mnara wa maji, kwa sababu watu wanaopanga maeneo kama haya hapa of course ni watu ambao wanahitaji kila kitu full, yani kama utaamua kuweka full furnished, uweke kila kitu ndani inawezekana. Kama mtu atakuja na vitu vyake pia inawezekana, lakini mambo yote muhimu atayakuta hapo na kila kitu kizuri basi hapo kitakuwa kinapatikana. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo jengo limeweza kudesigniwa na kila unit hii hapa ukihitaji kuitengeneza kwa maana ijengwe, inajengwa kwa tofali za blocks 1200 peke yake. Kwa hiyo ukipiga mara 4 ina maana utapata 2400, 2400 utapata 4800. Kwa hiyo tofali 4800 zitatumika kwenye ujenzi wa unit zote hizi hapa 4. Lakini pia jengo moja lina jumla ya bati 30 za futi 10 of course. Kwa hiyo 30 utapiga mara 4, ina maana itakuwa jumla ya bati 120 katika upauaji wa majengo yote ambayo yanaonekana katika jengo hili hapa. Vile vile kuna unit moja ambayo imeongezeka kitu kimoja, ambayo ni unit ya mwisho kabisa, yenyewe imeongezeka choo cha public tofauti na hii hapa ambayo inaonekana hapa. Kwa hiyo unaweza kuona katika picha za muonekano wa 3D utakuja kuiona hiyo unit ambayo imeongezeka choo cha public. Zote zina mpangilio sawa na hii hapa. Na ndio maana nimetumia hii kukuelekeza vizuri zaidi, kwa sababu ningetumia zote pengine usingeweza hata kuyasoma maelekezo vizuri kama ambavyo unaweza kuyasoma hapa. Kwa hiyo nimetumia hii hapa ili kuweza kukurahisishia wewe uweze kusoma kila kitu na uweze kuelewa zaidi. Na ukiweza kuangalia jengo moja lina urefu wa mita 11 na upana wa mita 4. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo sio majengo makubwa, ni madogo, lakini kila kitu muhimu kipo. Hayatachukua nafasi kubwa katika kiwanja chako, lakini kila kitu muhimu kipo. Katika kiwanja hichi hapa tunaweza kudesign majengo manne, lakini tunaweza tukadesign majengo zaidi hata ya manne, kwa sababu kiwanja kina upana wa mita 13 na urefu wa mita 24. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo kiwanja bado sio kikubwa sana, lakini tunaweza kupata vitu kama hivi hapa. Kwa wewe ambao unahitaji kupangisha, wewe ambao unahitaji kujenga majengo ya hostel, basi hizi zinakufaa zaidi. Unaweza usiwe na hii, lakini ukawa na ramani yoyote ambayo inakuwa na mpangilio mzuri itakayokufanya uweze kuvuna kila ambacho wewe utakuwa umepanda. Kama utataka kuwekeza kwa ajili ya makazi, basi uweze kupata hicho hicho kulingana na uwekezaji wako. Kama hapa unaweza kuona hicho ni choo cha public na unit hiyo imeweza kuongezeka choo hicho cha public tofauti na unit zingine, lakini mpangilio wa vyumba wote unafanana. Kwa wale ambao mnatufollow katika mtandao wa Facebook peke yake, tunawaambia leo kwamba tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, hususan Instagram tunapatikana huko, TikTok tunapatikana huko, na TikTok pia nimeweza kuwashukuru sana katika video iliyopita, lakini hapa pia naomba nigusie ni kwamba mmetisha sana kwa sababu mmetufollow mno na mmefanya tuonekane wakubwa sana huko. Pia Instagram hamjalala sana, tunapatikana pia Twitter. Twitter kama mpoa sana, lakini tunaomba kama unapatikana Twitter na wewe upo Facebook au upo YouTube, upo wapi, hakikisha unatufollow pia huko. YouTube pia tunapatikana, jina ni lile lile, Makazi Mpanda. Kwa hiyo kote huko tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Hakikisha unatufollow uweze kupata videos na content nyingi zaidi za ramani. Natamani utafurahi na hautaboleka of course, kwa sababu vitu vyote ambavyo tunavileta ni vitu ambavyo vipo katika uhalisia wako, vipo katika mazingira yako. Hatukutengenezea ramani ambayo utahangaika na material labda uagize China uagize wapi, hapana. Yote yanapatikana Tanzania, hata iwe kijijini iwe ni mjini. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.